Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Ebana, Yanga imetangaza tena uongozi mwingine mpya. Utautambua uongozi huo kupitia hapa hapa channel pekee tunayokusogezea kali za viwanjani, naizungumzia Sports Leo na Sports Lady Ray Kavishe. Unaambia kwamba mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji wa Yanga ameteua kamati ya kudumu ya hamasa yenye wajumbe 21 kamili. Ebana, ndo kama hivyo na kusomea kile ambacho kimeandikwa katika barua hiyo. Ni taarifa kwa vyombo vya habari. Mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Msolla kwa kushirikiana na kamati ya utendaji wa Yanga ameteua kamati ya kudumu ya hamasa yenye wajumbe 21. Kamati hiyo iliyoanza tarehe 5 Septemba 2019 itaongozwa na mwenyekiti Suma Stefani Mwaitenda na katibu wake ni Deo Mutta. Ebana, wajumbe hao ni Saidi Mrisho, Halima Yahaya almaarufu kama Davina, mwigizaji huyu, lakini pia kuna Clifford Haruna, pia kuna Abdulamik Hassani, kuna Dominic Pius Salamba, kuna Hassan Maulidi Bumbuli, kuna Hamisi Abedi Dacota, kuna Living S Maro, kuna Dr. David Ruhaso, kuna Jimmy Shomari Msindo, pia kuna Jimmy Joseph Mafufu, pia huyu ni mwigizaji, lakini pia mwigizaji Jaquiline Wolper pamoja na Irene Uwoya. Lakini pia tumeona katika kamati hii kuna Junior Ahmed, kuna Athmani Musa, lakini pia kuna Madaraka Marumbo, Haji Mboto mchekeshaji huyu kutoka pale Comedian bana, lakini pia kuna Miriam Robert Odemba. Miriam Odemba huyu ni modo maarufu, anaipeperusha vyema kabisa bendera ya Tanzania katika nchi tofauti tofauti duniani. Lakini pia yupo Flora Festo Mvungi, ndo wanakamati wajumbe hao ambao ni wajumbe 21 ambao wapo katika kamati hiyo, ambapo hawa ni wajumbe 19 pamoja na viongozi wao wawili, mwenyekiti pamoja na katibu wake. Ndo kama hivyo, ni kamati ya hamasa ya kudumu, sio kwa ajili ya mchezo huo, hapana, lakini pia ni kwa ajili ya kuhamasisha kila siku, na unaambiwa kwamba ni pamoja na ni kamati hii ni ya kudumu kila itwapo leo, basi kamati hii itakuwa inafanya hamasa, ambapo kamati hii pia ama barua hii imeweza kuwasilishwa kwenye vyombo vya habari na Dismas Teni ambaye ni kaimu katibu mkuu wa klabu ya Yanga. Alikuwa msemaji lakini kwa sasa ni kaimu. Bana, ndo kama hivyo. Nikwambie tu usisahau kuacha maoni yako kuhusiana na walichokifanya Yanga kwa ajili ya kuandaa kamati ya uhamasishaji ama kamati ya hamasa. Ina wajumbe 21. Ndo kama hivyo nimekusogeza kupitia Sport Leo. Mimi ni Sport Lady Ray Kavishe. Nikushukuru kwa time yako kuweza kunisikiliza mwanzo hadi tamati. Nikusihi tu usikae mbali na sisi, kwani tutaendelea kusogezea za moto moto kupitia hapa hapa.